Okay, ndugu wapenzi watazamaji, leo nakuja katika kipindi changu. Mimi ni Udoba, unaweza ukaniita fundi Udoba, utakuwa hujakosea. Kitu ambacho nataka nikuelekeze leo ni kuhusiana na masuala ya keji. Keji, tunatengeneza keji za kuku ambazo ni za kienyeji kama mnavyoziona zile kule nyuma yangu. Hizo keji tumeshaweza kuzitengeneza, ziko kwa mteja. Okay, hii ni keji ambayo inabeba kuku 700. Leo nataka nikufahamishe faida mbili tu ambazo zinaweza kukufanya wewe ukaenjoy au ukafurahia ufugaji katika keji. Faida ya kwanza, unapofugia keji, keji inaweza kukufanya wewe hata chakula unachoweza kuwalisha kuku uweze kupunguza gharama. Unapunguzaje gharama? Maana yake ni kwamba, tusogee karibu nikuonyeshe ili tuwe tunajifunza. Hizi ni gata za chakula kama mnavyoziona. Hizi ni gata za chakula, nikufundishie hapa ya karibu. Hii ni gata ya chakula. Hii gata ya chakula unapokuja utamiminia chakula hapa juu. Hawa kuku hawataingiliana na chakula, watapitisha shingo, watakula chakula. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kuku kula, akisha shiba asiweze kukizuru kile chakula. Ukitofautisha na kama kuku akiwa umefugiwa chini, umemwekea chini kwenye vile vyombo vyake, unaweza kukuta hapo hapo anakula, bado atapanda, atanyea kile chakula na chakula kitakuwa kimeharibika, lakini hapa kitakuwa salama kabisa. Hapo utakuwa umesevu chakula kwa asilimia kubwa sana. Kitu kingine ni kuhusiana na masuala ya usafi. Hii ni bati. Hii ni bati ya mwanga ambayo yenyewe imekaa chini, badala ya kuku inafuata yenyewe. Hii bati tafsiri yake ni kwamba inakinga kile kinyesi kisiweze kushuka chini katika kuku wengine. Kwa hiyo siku unafanya usafi, wewe hii bati utaivuta. Utaivuta, utatoa usafi wako, utatoa uchafu wako. Ukimaliza utairudishia tena, utaisafisha, utairudishia. Kwa hiyo inakurahisishia wewe na kukuokolea muda ili uendelee na mambo mengine. Kitu kingine, unakuja kwenye swala la nini? Swala la nini? Hiki chombo cha mayai. Hapa ni sehemu ambapo mayai hii ina slope. Unapotaga mayai yatakuja moja kwa moja mpaka hapa. Tafsiri yake ni kwamba nini? Unapokuwa unaanza kuvuna yale mayai au unaokota yale mayai, mayai yatakuwa yako hapa, yako salama kabisa, ambayo yatakuwa hayana uchafu, hayana kinyesi. Sio kwamba tena uanze kusafisha ndio upeleke sokoni, hapana. Haya yatakuwa yako fresh kabisa, utachukua utapeleka sokoni na utaendelea na mambo mengine. Kitu kingine, haya mayai pia utakuwa unayachukua hapa, yatajikusanya yenyewe, tofauti na utakapofugia chini, utaanza kutafuta mayai huku na huku na huku, wakati unapoteza muda. Kwa hiyo keji inaokoa muda kwa asilimia kubwa sana sana. Umeshaona hapo, nimekuonyesha vitu vitatu muhimu. Nimekuonyesha sehemu ya kulia chakula, nimekuonyesha sehemu ya mayai na nimekuonyesha sehemu ya kinyesi. Kwa hiyo hii ina mifumo minne. Mfumo unaofuata ni mfumo wa maji. Tofauti na kuchukua maji unaanza kufanyaje? Unaanza kusema ngoja kwanza niweke maji au nifanyaje, mwisho wa siku wale kuku wanapanda kwenye maji au wanaroa wanafanyaje? Lakini sisi tumeweza kuboresha saizi. Huu ndo mfumo wa maji. Hizi ni zinaitwa nipples system. Sawa, ni mfumo ambao tumeutengeneza vizuri kabisa. Hiki chombo unachokiona hapa kimenyooka moja kwa moja, viko vingi, viko moja kwa moja. Hivi vinatumika kwenye kunyweshea kuku. Kuku watakunywa maji, watakunywa kupitia kuna kichuma hichi hapa. Atakapokuwa na nani, yale maji yatakuwa yanadondoka na atanywea hapo. Na haya maji kama yatakuwa yameshakuwa machafu, kuna koki yake ambayo utafungulia maji yatafanyaje? Yatamwagika. Kwa hiyo mimi nimeweza kushauri hivyo, kwa kutumia keji hizi unaweza ukapata kitu kilicho bora zaidi katika mifugo yako. Fuga kistaarabu, fuga kiuaminifu, fuga zaidi ya ufugaji wako ili mambo yaende safi. Karibuni sana wateja.